Tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko na mchambuzi wa kimichezo Yusufu Dogo Yusufu anapenda kumuita hivyo, kuizungumza michezo. Stori kubwa ni jezi ambayo imezinduliwa leo ya wananchi Young Africans, na waliweka wazi kwamba huu ni mtoko wa kimataifa. Mchambuzi Dogo Yusufu ameutazama jezi hiyo, inasadifu namna ambavyo wameunadi kwamba ni jezi ya kimataifa. Tuanzie hapo kwanza. Mambo Yusufu?
Poa.
Mzima kabisa.
Niko vizuri.
Pole na majukumu yako ya kikazi.
Ya, asante. Mimi niko vizuri, sio wewe.
Mimi niko poa. Kubwa, twende moja kwa moja tukazungumzie mtoko wa kimataifa ambao uliwekwa wazi na tayari umewekwa hadharani. Umeutazama jezi tatu za wananchi Young Africans. Jicho lako limeona nini? Tuanzie hapo.
Ya, nafikiri kwamba kwenye jezi ama kwenye kutengeneza jezi huwezi ukawalizisha wote. Yaani ni ngumu sana kuwafanya asilimia kubwa ya mashabiki ambao wanaishabikia timu yako wakaipenda jezi wote. Huwa ni tofauti. Lakini mimi binafsi niko miongoni mwa wale ambao wanaamini kwamba jezi ya Young Africans ni jezi ya kawaida,
Uko miongoni mwa watu?
ambao wanaamini kwamba huu mtoko wa kimataifa ni jezi moja ya kawaida sana, na inawezekana kwangu mimi naweza nikasema haisadifu kile ambacho Ali Shaban Kamwe alikuwa anakizungumza kabla, na naweza nikasema huenda ambaye ametengeneza hii jezi ya Young Africans ya msimu huu apimwe huenda na vinasaba vya Usimba.
Kwa nini imefikia hatua ya kuzungumza kauli kama hiyo?
Ya, nafikiri kwa daraja ambalo Young Africans iko nalo ni moja kati ya timu ambayo unatamani kuona ikiwa inafanya biashara kwa maana ya kuuza vifaa vyake, lakini vikiwa pia na ubora ambao unaweza ukawa unafikia ama unaweza ukawa unawavutia watu kuweza kuvinunua. Lakini ukitazama jezi ambayo ameitoa, mi binafsi ni afadhali ya zile za pre-season. Na kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Yanga alishatengeneza zile jezi ziwe ndo za msimu, lakini baada ya Simba kutambulisha jezi za pre-season naye akaamua kuziingiza. Sasa kilichotokea ni kwamba amezihitaji jezi kwa uharaka, lakini namna ambavyo imedesigniwa ikawa haijafikiri hivyo vigezo, na ndio maana unaona ni jezi ya kawaida. Kwa mfano unarudi kwenye ile jezi nyeusi, yani unaitazama namna ambavyo imetengenezwa, narudi kwenye ile jezi ambayo Young Africans ameivaa kwa mara ya kwanza akicheza mchezo wa kirafiki na Lion Sports. Ni bora ule uzi kwa sababu unatazama namna ambavyo kidogo umedesigniwa, kidogo una uafadhali. Lakini kwangu mimi kwa asilimia kubwa sana aina za jezi ambazo Yanga amezindua hii leo ni jezi ya kawaida sana, na inawezekana siwezi nikasema mengi sana, lakini haiendani na ukubwa wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, haiendani na ukubwa wa Young Africans kwenye michuano ya ndani. Unajua ile ni jezi ambayo inavaliwa zaidi kuliko jezi yoyote kwa msimu. Yaani unaweza ukatengeneza jezi kadhaa kwa maana kulingana na mashindano ambayo unashiriki, inawezekana michezo ya kimataifa ama kama ambavyo ilitokea kwenye Lion Sports Day ukazindua jezi kuweza kutumia, lakini hii ya msimu huwa inahitajika zaidi, yaani huwa inahitajika iwe bora zaidi kwa sababu ndo jezi ambayo itavaliwa kuanzia mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri inawezekana design ambayo amedesign pale ndo ameishia, siwezi nikamlaumu kwa sababu pia unajua si kila kitu ambacho unakiona, yani kuna ugumu wake kwenye namna ya kukidesign. Kwanza inahitaji experience, lakini pia inahitaji aina ya mtu ambaye anakutengenezea. Ni afadhali huyu designer wao ambaye wameachana naye. Kwangu mimi yeye Sheria Ngoi, kuna namna ambavyo alikuwa anaileta ile jezi ya Young Africans, alafu unaitazama, unaipima, unaona kabisa ni jezi ambayo unaivaa popote.
Sheria Ngoi.
Lakini kwa jezi ya hii ya leo, nimepita Kariakoo leo, ni jezi ambayo hata ukiwa mbali huwezi ukaijua. Jezi ya kawaida mno. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu ambacho tayari kimeshatokea, yani kubadilisha hivyo ni ngumu, lakini wako ambao wataiona ni bora, lakini wako ambao wataiona ni jezi ya kawaida. Na mimi binafsi niko kwa wale ambao wanaona ni jezi ya kawaida. Yani kwangu mimi ni bora jezi ya pre-season kwangu mimi, hata ukiniletea naweza nikavaa, lakini hizi jezi ya kawaida sana.
Tuzungumze kwanza jezi ya kuna home na away.
Yeah.
Kuna namna Young Africans wanakuambia kwamba kila jezi wanaoitoa inakuwa inazungumza. Wamekuja na ubunifu kwenye jezi ya away wakiweka tarehe ambayo ilikuwa inatakiwa kucheza Kariakoo Derby kati ya yao Young Africans pamoja na Simba tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Yeah.
Lakini pia wakaweka kiatu kwenye hiyo jezi wakimaanisha kwamba siku hiyo Watani wao ama wapinzani wao Simba walikimbia.
Yeah.
Hebu tuzungumzie huu ubunifu na namna ambavyo wamekuja na kutengeneza hiki kitu.
Nafikiri ni mawazo ambayo yanahusu taasisi kuamua namna gani ambavyo unaweza kuiweka jezi yetu na ikaonekana. Utarudi kwenye msimu uliopita, kwa maana jezi za msimu uliopita waliweka 5-5 zile, yani kwa maana 5G ambazo walizipiga baadhi ya timu msimu uliopita ikiwemo Simba. Wakaja na huo ubunifu na kidogo uliona namna ambavyo pia ili trendi kwa kuzungumzwa, lakini kwa msimu huu pia wamekuja kitofauti wakiwa wameweka hata ile ya kijani wameweka 99, ikiwa ina maana ina miaka 90 klabu ya Young Africans toka imeanzishwa. Lakini wameweka hicho ambacho unaniuliza, of course ni moja tu ya ubunifu, lakini kama una jezi bora, yani kama unatoa jezi bora, haihitaji hata vikorombwezo vingi kuweza kuijaji kuwa hii ni jezi bora. Yani kama Young Africans angekuwa ametoa jezi bora, hata hivyo viatu tusingekuwa tunavizungumza, yani havina hata shida. Lakini unachoangalia ni quality ya jezi. Na ukiitazama kwa mfano ile jezi ambayo itakuwa ni ya nyumbani, ile ya kijani, hata ni jezi ambayo yani jezi ya kawaida sana, yani ni yani sijui hata nizungumzeje ukanielewa, lakini yani imekuwa ni jezi ambayo unaweza ukasema ilistahili kuvaa hivi vilabu vya madaraja ya katikati, kwa maana hizi timu kama Coastal Union, Dodoma Jiji, Pamba Jiji, kwa sababu hizi ni timu ambazo hazina nguvu ya kifedha kwa maana ya kutengeneza hisa na viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikaifanya jezi ikae kwenye quality ama kuwa na hiyo pesa ambayo wanaweza wakawa wanahitaji jezi yao iwe hivi na ikawa.
Ni kwamba ubunifu umekosekana.
Lakini kwa Yanga ni timu ambayo inawezekana ikawa timu ya kwanza ama ya pili kwenye vilabu ambavyo vina pesa nyingi kwa hapa Tanzania, sio? Lakini sasa tuletee bidhaa ambazo zitakuwa zinashawishi watu bila hata kutumia nguvu kubwa kuzizungumza. Kwa maana anachokifanya hivi sasa, kwa mfano Ally Shabani Kamwe, itabidi atumie nguvu kubwa sana kuweza kuwafanya mashabiki waweze kuinunua jezi. Na kuna baadhi ambao wamenunua kwa sababu walijua kwamba jezi inapatikana ni leo na maisha andaa. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanajiandaa kwenda kuinunua, inawezekana kukawa na ukakasi wa kwenda kuinunua hiyo jezi. Of course ni jezi nzuri kwa maana ya namna ambavyo imetengenezwa, lakini mi binafsi kwa sababu ni maoni ya upande wangu, inawezekana Ngwale ama wewe unaiona ni jezi nzuri, lakini hayo ni maoni yangu binafsi. Kwangu mimi ni jezi ambayo ni ya kawaida mno, yani ni jezi ambayo ya kawaida ambayo nimejaribu hata kuirekodi nilipopita Kariakoo kidogo. Yani ni jezi ambayo unahitaji kutumia macho ya rohoni kuiona.
Macho ya rohoni.
Ehe, yani kama hujavaa miwani ni ngumu sana kuiona.
Ngumu kugundua kwamba hii ni jezi ya wananchi.
Yani unaweza ukajua hii ni mpya. Yani unajua unaweza ukaichukulia kama jezi ya msimu uliopita. Kwangu mimi kwa mfano tukirudi kwenye jezi ya msimu uliopita, ile jezi ambayo walitengeneza nyeusi ilikuwa bora sana, huku ikiwa wameweka mistari ile meupe. Ilikuwa miongoni mwa jezi nzuri sana, lakini unarudi hata kwenye ile jezi ya njano. Nafikiri hata ukitazama ile ya njano ya msimu huu inashabihiana kabisa na ile ya msimu uliopita.
Iliyopita.
Yaani kuna utofauti tu hapa mabegani, lakini kwa maana ya rangi ni vile vile. Kwa hiyo unaona ni ubunifu ambao umekosekana. Of course wako ambao wataiona ni bora sana na inawezekana hata unaiona ni nzuri. Lakini hayo ni maoni yangu, kwa hiyo maoni yangu pia yaheshimiwe.
Umezungumza kuhusiana na swala zima kwamba hii haikuwa jezi rasmi ya Young Africans, bali ile jezi ya pre-season ndio ambayo ilikuwa imepangwa kuwa jezi rasmi, lakini pressure za timu hizi baada ya kutoka jezi za Simba za pre-season, pressure hizi zinapelekea wao kufanya makosa kwa kiasi kikubwa.
Yes, sahi. Ya, kuna namna ambavyo yanawakosi makosa, kwa maana inawezekana wakawa wanafanya maamuzi ambayo wanaona ni sahihi kwa wakati huo, lakini yakawa na effect baadaye. Ama inawezekana yakawa na ubora kwa muda huo huo, ama yakaonekana na effect lakini baadaye yakawa na matokeo chanya. Hivi vilabu kinachowatesa ni mwenzangu kafanya nini? Yaani ndio maana watazama hata kwenye namna ya kusajili, huyu anashusha saa 7, mwingine anashusha saa 7, inawezekana umeshusha saa 7 kamili, mwingine ana dakika 15 na nusu anashusha mchezaji. Yaani namna tu ambavyo amejiweka kuweza kushindana. Lakini tukirudi kiukweli kabisa, jezi ya pre-season ni bora kuliko hii jezi ambayo imeteuliwa kuwa ya msimu. Na ni taarifa ambazo nilizipata kwamba Yanga ile jezi ndio ilikuwa ya msimu.
Ile jezi ndio ilikuwa.
Ya msimu.
Lakini kitendo cha Simba kutoa zile jezi za pre-season, Yanga akaona mbona kama kwenye hiki kipindi nitapitia wakati mgumu, basi wakatangaza tutatoa jezi za pre-season. Lakini hakukuwa hata na ulazima, kwa sababu mimi binafsi kwenye jezi za pre-season zote zote ambazo zimetoka zote ni jezi bora. Unarudi kwenye ile nyeusi niliipenda, hata ukitazama hapa Mohamed Doumbia akiwa ameivaa unaona kabisa ni mtu kweli kweli, anaonekana mchezaji hatari. Unarudi kwa jezi ile ya njano yenye unjano kidogo, pia ni jezi ambayo haina mambo mengi, lakini ni bora. Lakini hasa kwenye hizi jezi, yani ni jezi ambazo mimi binafsi imekuwa ya kawaida sana. Yani kama unatazama, mtazame Mohamed Doumbia, unaona hiyo jezi haina mambo mengi sana, lakini ni jezi ambayo inaonekana, yani haihitaji hata uvae miwani.
Na ubora unaonekana.
Lakini sasa kwenye hii jezi ya leo mimi binafsi kusema kweli wamefeli. Ila kitu ambacho nawapongeza ni kwenye hizi jezi ambazo kwa maana hizi nguo ambazo zinavaliwa mara nyingi na viongozi. Zile kidogo wamejitahidi sana. Nimetazama ni jezi zimekuwa tofauti sana.
Zinakuwa na utofauti.
Wanaziita form 6.
Yes.
Zimekuwa bora sana. Lakini kwenye jezi hapa mimi binafsi huyu designer amenipiga.
Ukisema kwamba designer amekupiga kwenye hiyo jezi ya away, Alishaba ni kama anasema amehusika kwa 70%, jezi ambayo ni kama inaenda kuwaletea hasira wapinzani wao. Unadhani haya ni makosa yameendelea kufanyika kutokuwa na designer maalum mpaka kushirikisha pia maafisa habari kuhusika kwa 70% kwenye jezi?
Yeah. Na nimeona pia akathibitisha hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anasema kwamba umoja ni kama mmoja wa masimango sijawaacha. Nimeona, na of course hawa ni wasemaji, sio kila ambacho anakizungumza unapaswa kukichukua kwa asilimia kubwa. Yaani kuna namna ambayo utachukua maneno kadhaa mengine mbakishie. Lakini inaweza kama ambavyo nimesema, haya maoni ya kusema kwamba ni jezi ya kawaida ni upande wangu. So inawezekana Godi Yanga ama official Kevo anaiona ni jezi bora na wengine wengi wanaiona ni jezi bora sana, lakini nafikiri majibu yatakuja na hili litathibitika baada ya Simba kutambulisha jezi yake. Mimi utarudi hapa kuniuliza.
Majibu yatakuja.
Baada ya Simba kutambulisha jezi yake. Yaani Simba hata akaamua ile jezi ya pre-season ile iwe ndo jezi ya msimu, bado Yanga kwenye hii jezi haingii.
Amewacha mbali.
Amewacha mbali. Kama ambavyo nimezungumza, kuna namna tu ambavyo uhitaji kampuni kubwa sana iweze kuitengeneza jezi yako, lakini kwenye namna ya kuchanganya rangi bila kujali kampuni ambayo unatumia kulitengenezea jezi, jezi ikawa bora. Mfano mzuri, msimu uliopita Singida Black Stars ametoa jezi ilikuwa bora sana. Utauliza, je, ametengenezwa na Diadora? Hapana. Ni makampuni tu ya kawaida, lakini namna ya kuweza kuzichanganya rangi. Kwa hiyo inawezekana hapa Yanga walikumburupuka kama ambavyo nimesema, inawezekana huyu designer ana vinasaba vya Usimba ama kwenye hiyo kazi ikiwa ni mara yake ya kwanza, yani amepewa majukumu mazito ya kwenda kuitengeneza jezi ya bingwa msimu uliopita akiwa na mataji matano kwa msimu mmoja. Maana yake pressure ikawa ni kubwa kwake design. Kwa hiyo ni jezi ambayo ya kawaida sana. Mimi binafsi kila nikitazama sioni kama inaweza ikanishawishi.
Bado ni muda sasa wa Young Africans kumrejesha Sheria Ngowi aendelee kuonyesha ubora wake kama ilivyokuwa hapo awali.
Yeah, inawezekana ikawa ngumu sana kuweza kumrejesha kwa sababu mimi siamini kwenye hilo. Hivi vilabu bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya vilabu. Yaani msione tu timu inacheza uwanjani, mataji yanapatikana, ushindi unapatikana, kuna mambo mengi makubwa sana ambayo yanaendelea ndani kwa ndani. So inawezekana walipishana aidha kwenye maslahi binafsi, kwa maana ya Ngoi kile ambacho alikuwa anakipata alikuwa anahitaji zaidi, na Yanga wakaona kumuongezea ni ngumu, wakaamua kuvunja mkataba. Lakini kama ameondoka kwa wema, nafikiri itakuwa ni rahisi sana kuweza kumrudisha na akampa kile ambacho aidha alikuwa anakihitaji zaidi kuweza kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans ama kwenye umoja wa Young Africans. Lakini kama ameondoka kwenye sintofahamu, inawezekana ikawa ngumu sana. Inawezekana wako madesigner ambao ni bora, sio tu Ngoi ambaye anaweza akaifanya hiyo kazi. Unaweza ukarudi hata kwenye hivi vilabu vya madaraja ya kati, imekuwa vikitoa jezi nzuri sana, japokuwa unatazama huwa hazinunuliwi sana ama hazizungumzi sana, lakini jezi zinakuwa bora sana. So inawezekana Wakatafuta designer mwingine ama akamrudisha huyo huyo, yote itakuwa ni majibu na kuna namna ambavyo wao wanatazama. Lakini hii jezi kuniambia ni ya msimu, yani ni bora hata ingekuwa ni zile za michuano ya kimataifa. Unajua zile jezi ambazo zinatolewa kwenye michuano ya kimataifa, kwanza hazitumiwi kwa muda mrefu. Inawezekana ukaanza tu hatua ya awali, hatua ya makundi ukatoka, si ndio? Kwa hutoivaa kwa muda mrefu. Yaani huwa inategemea kwenye namna ya kuperform ndivyo ambavyo unaendelea kuivaa ile jezi. Lakini jezi inavyoitwa ya msimu, aidha huwa unapata matokeo chanya ama mabaya, kivyovyote. Hii ni jezi ambayo tutaendelea kuiona kuliko jezi nyingine yoyote ambayo Yanga ataitoa msimu huu. Kuru kuu unahitaji kuona ikiwa bora sana. Yaani ikiwa bora sana. Of course kwa hivi karibuni Yanga amekuwa akitoa jezi bora sana kuliko Simba, na hili liko wazi, lakini this time Yanga ameingia kwenye mtumbwi wa Simba.
Nikazania mtumbwi wa vibwengo.
Ni huo huo. Yote ni majibu. Yaani ni sahihi kusema ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.